Haki ya Mungu kweli, mjini bwana kumekucha na makucha yake, hususan mzee mzima, bwana mkubwa mwenye porojo zake mjini, hatimaye amewagonganisha wadada wawili wanachuo. Hapo bado hatujazungumza ya nyuma, maana yule bwana wa moto, yani wa moto yuko hivi, yani on fire. Hey.
Kumbe Mwijaku wa moto kweli kweli.
Ah! Hey. Mtangazaji, yani kama umjui Mwijaku unaweza ukasema ni mtu mmoja hivi ana heshima sana ukikutana naye jinsi anavyovaa nini, lakini huyu baba, huyu baba kiboko. Baba huyu kiboko. Yani yeye isikatize sketi, isipite suruali, isipite kimini, isipite taiti, baba anatembea nayo. Haogopi dudu wala mende. Hapo hajui kama ana mke nyumbani. Aha.
Kumbe inawezekana kuna ukweli kwa kile ambacho tumekiona katika video ambazo zina trend zikizungumzia mzee mzima kwamba anatembea nalo dada. Kuna ukweli upo.
Sasa unakosea kwa sababu mtu uweze kupigana na mwenzio kama mataira pasipokuwa na jambo. Wale mpaka wameshikana wamepigana, ujue kabisa kwamba msababishaji ni mtu fulani. Na pale mimi naona mwenye makosa ni mwanaume, kwa sababu mwanamke anafatwa, lakini mwanamume yeye ndo anadiriki kumfata mtu fulani na mtu fulani. Yeye ndo kawachanganya mpaka hatimaye wamepigana.
Sasa makosa ya Mwijaku yanaingiaje? Kwani yeye ndo amepigana?
Yeye ndo sosi, kwa sababu yeye asingewafuata wale wadada na kuwatongoza kila mmoja kwa muda wake, hata pale wasingefikia. Lakini sasa hivi ameacha mji wa moto, mji unaungua, chuo chao chote kimekuwa cha moto. Kwa sababu ni yeye. Lakini kama yeye angekuwa ametulia na mke wake na mambo mengine hayafanyi, hawa wasichana wasingefikia hatua ya kupigana. Wanapigana nini? Wanagombea nini? Lakini yeye ndo sababu.
Unadhani kuna nini katika hili? Kwa sababu tumeona kwamba tunaelewa kwamba Mwijaku ana mke wake, lakini wadada watoto wa chuo wanapigana kwamba mwingine anakuambia kwamba tembea na bwana wangu ambaye ni Mwijaku. Nadhani hapa kuna nini hapa?
Bwana yule ni tamaa. Na wasichana siku zote waga tunaangalia maokoto.
Mwijaku anatoa sana maoni.
Yule bwana kwenye mkono tu, mkono wake sio mfupi. Mkono wake mrefu yule baba.
Mwijaku anahonga sana.
La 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 la. Yaani yule baba yuko lazi amuonge mwanamke kuliko kumpa hela mke wake.
Yuko radhi aonge mchepuko lakini sio kuacha hela nyumbani.
Yule baba kiboko. Sasa wale walichopigana pale hawajampigania yeye, wamepigania pesa. Kwa sababu kila mtu anapata maslahi kwa muda wake. Wale wamgombania Mwijaku, wale wanagombania pesa kwa sababu yule mzee bwana, porojo zake za mjini zinamfanya yule anaingiza pesa. Na pesa zake matumizi yake ndo yale. Hana matumizi muhimu. Yale ndo matumizi yake. Matumizi yake kwenye sketi, kwenye magauni, kwenye mabaibui ndo matumizi yake.
Kwa Mwijaku zile kelele zote anazopiga kupitia makampuni mbalimbali, lakini pia kupitia uambasada kutoka sehemu tofauti tofauti, hela zake asilimia kubwa anazimaliza kwa watoto wa chuo.
Kama ulikuwa ulijua hilo ndo la kwanza. Yaani mimi naona yule baba akili timamu hana. Yaani we unaacha kukaa na mkeo, maskini ya Mungu. Unaacha kukaa na familia yako, unaenda kugombanisha wadada. Tena maskini ya Mungu akimtizama, yani wale wadada wakilinganishwa na mkewe ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini?
Jamani, wewe unaona hata muonekano jamani? Jamani, hebu tuongee ukweli jamani. Mdada watu jamani, mashaallah, yani yale ni maini. Yaani kaacha maini kaenda kufuata maharage ya jela. Hivi kweli ana akili yule? Yaani yule baba kiboko. Angetulia tu na mke wake jamani. Mbona mkewe mzuri? Alafu ukizingatia wametoka mbali. Yule mke wake ameaswa na mume wake muda mrefu jamani. Kuna viunzi vingi amevivuka. Sasa ifike hatua ampumzishe mkewe. Yaani mkewe muda huu ndio ilikuwa kukaa, kurelax, kuenjoy, kuburudika na kuzungumza na mume wake. Lakini sasa yeye ndo anaona sasa ndo kwanza kumekucha. Yaani kama ni mkoko na alika maua. Baba apunguze jamani, aache haya mambo. Kila siku mjini wanazaliwa wapya. Anakufa huyu, anazaliwa huyu. Sasa atawamaliza wangapi? Atatembea na wangapi? Ifike hatua ampumzishe mkewe kwa skendo mbovu jamani. Mimi mwenyewe hapa nina meseji zake. Nikiamua nizitoe hapa jiji litazizima.
Yaani hadi wewe una message za Mwijaku.
Aya. Ndio maana nikakwambia yule baba wa moto, yule baba wa
Anataka nini?
yaani yule baba wa moto. Yaani
Tayari. Si yule bwana.
mtangazaji mbona hivyo lakini yule bwana na stori yake ndefu na sitaki kwa sasa niitoe. Kwanza tuache ile vuguvugu lipite, lipungue.
Lipungue.
Sio mimi bali na ndugu yangu. Yule, kwa sababu yule bwana anakuambia asione sketi na ndugu yangu mashallah. Mdogo wangu wa moto. Sasa yule bwana alivyomuona tu akaanza mambo ya kutype kwenye message, nikamwambia baba tulia. Hatujamaliza hilo ndio linaanguka hili hapa.
La wanachuo, jengele kama hili, yule baba sura yake anaiweka wapi? Sasa hivi anajifanya kumposti mkewe, oh, mimi mke wangu nampenda sana, mke wangu sijui nini, sijui. Baada ya kuona hili, ina maana pale anataka kumwaminisha mkewe kwamba kilichotokea sio sahihi. Wakati watu wote tunajua kwamba yule bwana akawagonganisha watu, na mpaka sasa hivi kuna heka heka inayoendelea pale chuoni. Hivi unavyofikiria wazazi wa wale watoto wanajisikiaje? Mtu anatoa pesa yake anamlipia mtoto wake ada, anajinyima yeye ili mtoto wake asome aje kumlea mzazi wake. Leo yeye ndo anakuwa chachu ya kuwafanya wazazi wakate tamaa kulingana na wanachokiona. Hivi ni kweli? Kama ingekuwa yeye sasa mtoto wake ndo kafanyiwa vile, angejisikiaje? Jamani, hebu apunguze baba, abaki na mke wake. Mbona mkewe mzuri tu, anahangaika na nini jamani? Anahangaika na kitu gani?
Kwa Mwijaku apunguze.
Apunguze tena, aache, sio apunguze, aache kabisa, kwa sababu sasa hivi ni mtu mzima, ana mtoto wake mkubwa yule wa kike tunamuona mitandaoni. Sasa anamfundisha nini yule mtoto? Anachomfundisha nini? Kwa sababu anasemaga muosha uoshwa. Leo namuosha mtu, kesho anakuja kuosha wewe. Sasa hapa aangalie hii kauli ina upeo wa kiasi gani. Jamani, aache baba, aache.
Unadhani mke wa Mwijaku sasa hivi atakuwa kwenye hali gani baada ya kuona mume wake wanawake wanapigana wakimzungumzia yeye kwamba ni mtu wao pia? Unadhani yuko kwenye hali gani mwanamke mwenzako?
Kiukweli yupo katika hali mbaya kama mwanamke mwenzangu, kwa sababu tunajua maumivu ambayo tunapitia pindi tunapoona wenzetu wanaenda kinyume na sisi. Na kwanza nimpe pole, nimpe pole kwa sababu sio hili tu, na imani anayavumilia mengi sana sana tu, lakini sasa akiangalia tulipotoka, tulipofikia, malengo tuliyoyapanga, siwezi kuchukua uamuzi wa haraka. Ukiangalia tumezaa, endapo mimi nitadai talaka labda niondoke, mtoto wangu au watoto wangu wataishije hivyo. Na ndio maana sisi wanawake tunaumia sana, hicho ndo kinachotuumiza. Tukichukua maamuzi ya ghafla hatuumii sisi. Hawa tunawaangalia tuliowazaa, tunawaleta duniani hawa, tunawaweka katika misingi gani? Na ndo kinachomfanya yule dada maskini ya Mungu azidi kuvumilia katika haya. Mimi ninachoona nimpe pole tu kwanza. Kwanza nimpe pole, pili moyo wake aufunge mkanda, kwa sababu mwanaume aliyekuwa naye sio mwanaume wa kuridhika. Ni mwanaume wa tamaa, ni mwanamume mwenye matamanio ya kila mwanamke anayekatiza mbele yake.
Tunaelewa kwamba Mwijaku mara nyingi anamposti mke wake mitandaoni ya kwamba amebahatika kuoa mwanamke mzuri, mwanamke mvumilivu, hawezi kumchiti mwanamke wake kwa namna ambavyo anamuona katika toka alipoanza mpaka sasa hivi hajawahi kumkosea yule mdada. Nadhani yale maneno ambayo Mwijaku huwa anayatoa na hichi ambacho kimetokea, nadhani kuna nini hapa?
Mwenzako yule anajiwekea wigo. Anajiwekea wigo na kumwaminisha mwanamke wake kwamba yeye ndo zaidi, hakuna mwingine, ili na yeye sasa kichwa chake kitanuke kwamba mume wangu ananipenda, huyu ndo mume wangu, yeye anichiti, anifanyeje, ili apate kuyafanya mabaya yake.
Kwa hiyo tunaambia kwamba kama kivuli fulani hivi ambacho Mwijaku anakiweka kwenye posti zake ambazo anaziwekaga mtandaoni, mradi mwanamke wake asigundue madhaifu na machafu ambayo anayafanya mume wake.
Kabisa, kwa sababu mwanamke ni mtu kudanganyika. Sisi wanawake ni wepesi sana kudanganyika na kulainika. Kwa hiyo yule baba alichokifanya, kamteka akili yake yule mkewe kwa kumwaminisha kwamba yeye ndo anampenda, hakuna mwanamke mwingine mzuri zaidi yake. Namsikiaga sana na namuonaga maneno yake anayozungumza, lakini kile ni kivuli, ili nyuma ya pazia apate kuyafanya mabaya yake. Ndo kama haya ambayo mwisho wa siku yanabumburuka.
Anasema mke wake anamuonga hata gari, si vitu kadhaa ambavyo anavimiliki mke wake ndio anatoa.
Hayo maneno bwana mtangazaji, hata kwenye kanga yapo. Na alivyokuwa yana maana, ndo maana amewekwa chini. Sasa kama mwanamke mwenzangu ajitambue, aamke, ufahamu wake jamani aufumue, yani aone kabisa kwamba kinachoendelea hiki sio sahihi kwa upande wake. Unajua nikwambie kitu, siku zote mtu akiwa anafanya jambo anahisi kama na yeye atakuja atafanyiwa, na ndio maana anajitengenezea wigo, ili hata kama we mwanamke anataka kusema labda na mimi nichepuke ili nipoze machungu, ashindwe. Ile kauli iendelee kuishi katika ufahamu wake wa akili kwamba nikichepuka, mume wangu kasema ananipenda, jana tu kaposti kwamba ananipenda, jana tu kaposti kwamba ananifanyia hivi, ananipa hela, ananipa gari, ananipa, ndio hicho alichokifanya yeye, ili yeye apate kuyafanya mambo yake kwa ufasaha. Hakuna jengine. Sasa yeye akae pale aseme mimi napendwa sijui nini, hakuna mwanamume anayebaki na mwanamke mmoja hata siku moja.
Ni kweli hiyo?
Hakuna.
Kwa nini?
Yaani mwanaume ni mtu wa tamaa. Mwanaume hata utoke kulala naye sasa hivi, akiona sketi imepita barabarani inatikisika hivi, ufahamu unarudi.
Hata mume wako pia.
Si ndio maana nakwambia, kwani mume wangu ni nani? Kwani mume wangu ni nani? Si mwanaume. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mwanaume ni mtu wa tamaa. Sasa yule dada akae kwa akili, akae kwa kutulia, akae kwa ufahamu wake kwamba kusema mimi nilipo hapa ni sehemu sahihi sawa, lakini Asijiegemee sana.
Asijitegemee sana. Lakini Waislamu wameruhusiwa wanawake zaidi ya mmoja, wanawake wanne mwisho, wanakuambia hivyo.
Asijiegemee.
Labda huenda yuko kwenye harakati za kutafuta mke mwingine wa pili.
Haijakatazwa, lakini sasa tukirudi kwenye dini, ili uoe mke wa pili lazima mke wako wa kwanza alizie, na ndio maana wewe uoe. Na kama angetaka kufanya nusura ya dini basi asingefanya vile, kwa sababu kile alichokifanya ni uzinzi. Pale kamdhalilisha mke wake pamoja na yeye mwenyewe jinsi anavyojiweka. Mke wake sio mtu wa mitandao sana, ila yeye ndo anasababisha mke wake awe mtu wa mitandao. Sasa inapoelekea yule dada atakuja kuchoka, alafu Mwijaku atajuta. Tena atajuta kabisa, kwa sababu hawa wanaohangaika nao nje sio watu wa kukaa kujenga maisha. Hawa watu wa starehe. Ila huyu mke wake aliyetoka naye mbali ndo mtu wa kukaa na kujenga naye maisha, kwa sababu katoka naye mbali, na isitoshe mke wake anajua kabisa udhaifu wa mume wake Mwijaku, umeshanielewa eh? Kuliko hata hawa ambao sasa hivi wanazungumziwa, mara si atakuja huyu atakuja huyu, kwa sababu Mwijaku ni mtu maarufu. Kwa hiyo vitu vingi vitakuja, ila sasa Mwijaku ajenge karia yake, atunze karia yake, atajaribia brandi yake, atajaribia na
Atajaribia au kashajaribia.
kunapoelekea atajaribia zaidi, kwa sababu watu watashindwa kumwamini na atashindwa kuaminika kwenye makampuni mbalimbali, kwa sababu kazi zake ni kwenye makampuni.
Watu wanakuambia mzee mzima atembea na vitoto vya 2000, vitoto vidogo vya 2000.
Sasa ona vinampa nini kama sio kumpa UTI kumpelekea mkewe? Hapo hakuna cha zaidi. Watoto 2000 sana sana UTI wanajua nini wale? Wanajua maisha. Chipsi kuku, nguo mpya imetoka, kibegi, kipochi, viatu hivyo. Lakini mke wake anajua kabisa kwamba bajeti itakayopatikana mume wangu tufanye hivi tufanye hivi. Sio mtoto 2000. Wale watoto wa chuo hawana akili ya maisha. Wale wapo kwa ajili ya starehe. Kama unataka kuamini unaenda kitambaa cheupe uone kazi. Watoto wa chuo, vyuo vyote utawakuta pale. Wao ndo wa kwanza.
Watoto wa chuo wana balaa.
Si ndio maana sasa kama wao walijua kabisa huyu mtu anaotembea wana maslahi naye, kwa nini waliamua kuvujisha video? Ndio ujiulize sasa, hawa hawana mpango na Mwijaku, bali wana mpango wa pesa za Mwijaku.
Yaani sponsor wao.
Sasa kumbe nini? Kwa sababu yule baba hana mbambamba, hana mkono wa bilika yule, mkono wake wa sweta mrefu. Ai.
Kwa hiyo inawezekana hawa wawili ambao video wao imevuja, hao ni wachache, kuna wengi ambao wapo ambao hawajulikani.
Hayo ni machache baba, lakini kuna mengi ambayo yapo. Na kama watu wataamua kuyavujisha, huyu baba atakuwa sura yake pa kuweka ana.
Na taarifa na imetoka leo nakwambia kwamba ameitwa na yeye akahojiwe kuhusiana na swala hili. Akahojiwe.
Mimi ninavyojua atajua, lakini atapinga. Pale sana sana atamfagilia tu mke wake ili kuficha maovu yake.
Kabisa. Anasema wao siwajui. Wananichafua. Message zipo, wakionyesha message jamani, hizi hapa.
Yule ndio maana nakwambiaje ndugu mtangazaji, yule baba anacheza na saikolojia za watu.
Namba yake hii hapa.
Yaani hapo hapo ameitwa, ataujiwa, atafanya, lakini atakana, bado atamweka mke wake kipaumbele ili mke azidi kuamini kwamba anachokifanya mume wangu sio kweli. Sijui unanielewa? Na kama nirudie tena hapo kidogo kwamba sisi wanawake ni wepesi kudanganyika. Atamlagalaga kwa maneno matamu mbele ya media, ataongea mke wangu atampaisha, atafanyaje atafanyaje, ili tu apate kuyaficha haya anayoyafanya, azidi kuyafanya mengi zaidi.